Ndio watu lazima waongozwe na spirit. Ndio maana ukipata kwa ule kiongozi yeyote anamwaga damu sana, ujue anamwagia damu maspirit fulani wanamsaidia kupiga vita. Haikwangi hivyo tu. Damu inamwagika ile wakati anakitaka, ile wakati wako ya kufanya kafara yake akitaka kufanya, lazima damu imwagike. Lazima yeye watu watume pale wakati bila sababu zingine. So ndio maana mtu anaenda kuzika mwili, ameacha spirit ya mtu huko town. Kwa nini mtu akikufa anarudishwa pale kwake penye alikuwa anakaa ndiye apelekwe? Kwa nini mtu akikifa anawekwanga kwa nyumba yake? You pick your memory back because tuko na memory, what we call the memory, the body memory. Inakuanga inachukua siku 40 ndio mtu ondoka kabisa. Unaona? That's why for 40 days what happened in Christ? Unaona? Ndio maana 40 days watu wanarudingi tena kufanya, wanafanya makumbusho maybe hiyo 40 days, but sio makumbusho peke yake, ni kusanya yale maspiriti ikuwe pamoja, huo jamaa aondoke na vitu zake zote. Isipofanyika hivyo, ndio maana unapata pale kwa ile roundabout alipigwa pale, watu wataona Ong'ondo pale, watamuona pale in spiritual form.
Watamuona pale in spiritual form.
Na hata accident pia inaweza endelea kupigwa hapo hapo, marisasi itapigwa hapo, watu wataanza kukufa pale. Ndio maana tunasema kuna places zingine wanaitwanga the black spot areas. Unaona? Kwa nini? Mtu mmoja ndiye alianza kukufa pale na kuchukuliwa. Yeye pia anaita wenzake. Wanaitana wakae pale, wanaitana, uta cause more accident pale, waitane pale, wafanyiwe pale. So ndio maana mtu akikifa sahi, akufa sahi, anafaa achukuliwe pale, apelekwe pale, wachukue ile memory yake. Kwa majina naitwa Nabii Gogo. Kwa Kijaluo they call me Juok Gogo. Nabii Gogo is a spiritualist, is also a teacher. Tunaitwa Kiswahili wachokonozi. Tunachokonoa, tunachambua yale ambayo yanafanyika katika hali yenye tuko kwa hii dunia. Pia he also a herbalist and also a spiritual healer.
Okay.
Yeah.
So you heal spirits, spiritual problems.
Yeah, I heal people's, yeah, I heal spiritual problems and also heal physical problems also.
Eh?
Tunakugangua yale ambayo umegangiwa. Yeah.
Okay. Kuna mambo ambayo yanafanyika hapa nchini. Watu husema kwamba syllabus inasonga mbio sana. Juzi tumeweza kuona huyu MP wa Kasipul ambaye alipigwa risasi mchana peupe na kifo chake kimezua controversies mingi sana. So wewe katika spiritual knowledge, nini hiki kinafanyika?
Tunaweza sema katika upeo wa kuelewa sahii ulimwengu wa kawaida, kile ambacho umepanda I think ndio kile ambacho utavuna. Hiyo ni kitu cha kwanza. Tena pale nimeona kwa kile kitabu, tukirudi pale kitabu kwa ile Biblia pale Matthew 26, I don't know, 26 to 52 hapo. Wanasema pale ukitumia njia ya upanga utakufa kwa njia ya upanga pia. Hayo ni hayo. Lakini kulingana na vifo ambao yanafanyika sahii, tunaweza sema ni kuna venye ulimwengu unakuwa na uso wake ingine tofauti. Kwa tuseme sisi ambao tuko hapa, kuna kile vitendo ambao tunaweza tendea wengine, inaweza rudi tena ikututendee sisi. Na ikiwa ile wakati inatutuandama ama tunapitia hayo, tunasikia uchungu, lakini ukitendea wengine hautasikia, wao ndio wanasikia hiyo uchungu pale. Na naweza sema hakuna mtu ako na mamlaka juu ya binadamu mwenzake. Hakuna. Hakuna mtu anafaa akuwe na mamlaka ya kuhukumu kifo ama kutendea mtu kifo kwa binadamu mwenzake tu, ama amue huyu anakufa. Hakuna mtu ako na hiyo mamlaka. Ndio maana tukienda kotini kuna wale ambao wanafanya hukumu pale, Hawafanyi hukumu wa kichwa yao peke yake. Wanafunga zile, wanavaa zile mavazi, zile makofia tunasemanga aje, ile kofia ya jaji pale. Haizi fanya ile hukumu wa kifo akiwa na kichwa kiwazi. 'Cause hiyo sio, hana hiyo mamlaka ya kuamua wewe unafaa uende ukakufe. Hana. Na ni tatizo sana. Hakuna, haifai in nature, you should not kill. Any kifo, whether umeuliwa, uliua, mwenye ameua aliua, ama mwenye amekufa amewahi ua mtu ama hajawahi ua mtu, haifai mtu akufe.
Kwa hivyo unaunga zile allegations kwamba huyu MP alikuwa na some dark past.
Nimesikia, siwezi unga, nimesikia, unajua hizo vistori, hiyo story nimesikia ikitendeka huko hata before huyu akufe, nimesikia mambo yake mingi sana. Kuna wenye pia nasikia niliona pale wamekosa mapua pale Kasipul, mambo yamefanyika, watu wamekatwa, wamekatwa katwa, unaona. Pale Kasipul tunaweza sema ni ile ukoo kwa wale ambao hawana upeo wa ufahamu, na ule mtu ambaye anawaongoza amewafunga, wanakaa wafungwa, unaona. Na katika amri zingine za uongozi inasema uongozi haufai utumie nguvu, unafaa uelimisha wale ambao unaongoza na unatumia akili kuongoza wale, sio nguvu. Lakini kama sisi au viongozi tunao na yale ambayo yanatumika ile amri za wakoloni, ni watu ambao unaongoza lazima uwaweke wakuwe watumwa wako. Na kuna amri tatu, ni divide, you divide and rule, then those who refuse to rule, these people who rebel to be ruled have to be eliminated. That's the rules of leaders, how to rule in politics or anywhere. You have to eliminate, you divide people, is when you rule them. Eliminate the rebellions, divide those who are with you, divide them. Then is you will get a easy way of ruling them. How will you eliminate these people? Ni mara mbili. Either you eliminate these people through knowledge, ama you do it using what we call the military way. You have to kill them or you make them scared of you. So I think ile kijijini kidogo ambayo inaitwa Kasipul walifanyiwa hivyo. Walifungwa. Juu huyu leader mwenye tuseme Mkufi, hakuwa ati anachukiwa kila mtu. Kuna watu wengi walimpenda, kuna watu wengi walikuwa ni tegemeo kwao. Sasa kuna lazima ukuwe na hizo balance mbili. Kuna wenye wako wanamtaka, kuna wenye walikuwa wanamtaka. Saa hizi kuna wenye wanahuzunika, kuna wenye wanacheka. Na kwa wale ambao sasa wanahuzunika saa hii, wamepoteza ule ambao alikuwa anamtegemea, pia ni uchungu kutoka kwao. So mtu pia hawezi kuwa mbaya wote. Kila mtu ako na side yake mbaya na kuna mtu anakuwa side yake mzuri. So hawezi kuwa mbaya sana wote, kila mtu. Unapata kuna uzuri wake kulikuwa na pale kwa familia yake, na kwa wale ambao pia walikuwa wanamuelewa, na kwa wale ambao walikuwa wanamfuata, au pia walikuwa uzuri kupitia kwao. Na sasa kwa wale familia pia walikuwa na ubaya na yeye, hayo pia ni maisha, because pia huwezi furahisha kila mtu kwa hii dunia, na kila ambacho ukitaka kuvuna lazima uchukue. Kwa hii dunia kuna masharti na amri za dunia. Kuna sehemu fulani lazima uchukue kila ambacho unataka, na ukichukua na ukipata kizuizi pale mbele lazima uondoe. Unaona, kuondoa inalingana na mara mbili, either uondoe physically, utumie nguvu kuondoa, ama utumie akili kuondoa. Unaona, so Mkufi, Mheshimiwa Mkufi alikuwa anatumia nguvu sana kuondoa wale tu wanaitwa The enemies walikuwa nazo ama wenye walikuwa wanang'ang'ana nayo kwa lile kiti chake. Unaona, alikuwa anatumia nguvu. Ya hiyo ni ukweli na ilikuwa wazi. Watu walikuwa wanakatwa katwa na panga na watu walikuwa nauliwa, kuna wale ambao walikuwa napotea. Na kwa hayo pia I think Mkufi pia alikuwa na nguvu zake kivyake. Kupitia ufunuo wangu mama kuelewa kwangu katika huu ulimwengu, Mkufi alikuwa na nguvu yake, alikuwa anatumia pia kuongoza nayo nchi ama wajamii wake. So hiyo pia I think iko pale cause kuna mambo tunasikia yalifanyika pia kwa nyumba yenye alikuwa nayo huko Meru. Watu wako wanaingia ovyo ovyo. Kuna kichumba kidogo kalikuwa nako pale yanafanya ushirikina zake, which is good because hii dunia lazima ushirikiane na kitu ndio upate nguvu fulani ya kuongoza. Huwezi ongoza hii kitu na mwili yako kibinafsi, unaona? Na yale ambayo ilikuwa the dark secret about yeye. Mengi naye kwa wale wenye kuna upeo wa kuelewa sana pia wanaweza elewa.
Inasemekana kwamba mapolisi walikuwa wanamtafuta, kuna kesi nyingi, lakini jamaa hapatikani. Iweje? Ama ni zile nguvu ambazo unasema labda zilikuwa zinamsaidia?
Jamaa alikuwa, umejua, so long as umeshakuwa mbaya ama tuseme umeamua kukuwa mhalifu, naweza sema hivyo kwa lugha ya kueleweka, lazima ujue njia ya kujificha na njia pia ya kufanya mambo zako. Lazima ukuwe very smart in doing your things, eh. So mapolisi walikuwa wanamfuata, lakini wanajua penye yupo. Lakini pamoja huyu jamaa alikuwa ameshika polisi, napata kwa station yote ako na mtu kupitia huko, mara bibi yake yuko kwa hiyo polisi, mara ako na marafiki pale wanakula na meza moja. Sasa hakuna venye, umejua hii Kenya ni kila mtu ni corrupt, na pesa pia imeshinda watu, na pia kuna hali zingine pia unaweza moja ukishakuwa hivyo, kuna mambo mingi pia unaweza fanya na ukose kuonekana na ukose watu wanakuogopa. Ukifika pale unakuwa na nguvu fulani yenye ukifika pale watu wananyamaza, watu wakikuja kutafuta wananyamaza, because ukiongoza watu na ukiwa umekuwa mtu wa vita, lazima ukuwe na vita kupitia upande wowote. Lazima ujue na tactics zako hivi, that is normal life, eh, for survival, because usipokuwa hivi hivi angeweza kufika penye yuko, hawezi fika penye yuko, na hiyo sio dhambi. Kukosa kukuwa na hayo, nakwambia dawa iko, dawa ya kupitia nguvu iko, na watu wenye pia wanapea watu nguvu iko, na kwa wale ambao wanasema mambo ya ushirikina ipo, na kuna mambo mingi because ukiongoza watu lazima uongoze kupitia ushirikina, hakuna mambo ingine. Kwa ushirikina hata hao wenye wanafanya wamekuwa makanisa wanaifanya, ndio watu lazima waongozwe na spirit. Ndio maana ukipata kwa ule kiongozi yeyote anamwaga damu sana, ujue anamwagia damu maspirit fulani wanamsaidia kupiga vita. Haikwangi hivyo tu, damu inamwagika ile wakati anakitaka, ile wakati wako ya kufanya kafara yake, kafara yake akitaka kufanya, lazima damu imwagike. Lazima yeye watu watume pale wakati bila sababu zingine. Saa zingine kunaweza kuwa ni create sababu. Nakumbuka wimbo fulani nikijaribu kuwakumbuka imenikujia saizi on sijui ni Bob Marley Lucky Dube. Leaders started war anytime they want, some for their rights and some for fun. This for fun ni ile ambayo ile wakati unataka ushirikina zako, wale ambao umeshirikana nazo wapate damu, unaanza vita. Lingine watakufanya utajua pale mnapiganiwa, ule anaanza vita juu ya yenyu nyinyi ambayo anaongoza juu ya right yenyu, kumbe sio right yenyu, anasaidia ule miungu yao, unaona, anasaidia ule miungu yao kupata nguvu, kumpea nguvu katika ile ulimwengu wengine, unaona.
Kwa upeo wa kawaida unaweza ona tu ni jambo la kawaida. Oh, wao walikochokozana, wameanza vita. Na pia nyinyi ambao mnaenda kwa vita muelewi ni nini mnaenda kupigania. Ni hali gani wewe unachukua panga unapiga ndugu yako kama uelewi? Unamuua mtu mwenyewe mlikula naye sahani moja, because wale ambao wanapigana wanajuana. Na ni nini mnapewa 200 unaenda kupigana na mtu, unaenda kukata mtu, unaenda kuua mtu. Ujielewi, ule mtu hayuko kwa ile upeo wako ya kuelewa na uko kwa ile nafsi zake zote hazipo, because umenyang'anywa, umewekwa kama mtumwa. Sasa utatumwa kwa barabara, after that washikwe. Unaona hala waendanga pale kupigania, wakishikwa na polisi wanasemanga wako hawakukuwa kwa hiyo. Wengi utapata wanasema mimi nimepigwa risasi bure, mimi sikukuwa kwa hiyo maandamano. Nimepigwa risasi bure, mimi sikurusha mawe, mimi sikubeba panga. Na ile pate alikuwa pale, anafanya vitu kama haelewi, because ile spirit ndio inamweka pale, lazima waende wafanye. Because mtu wa kawaida huwezi shika panga uende kukate mtu. Ndio maana ukikata mtu, ukiua mtu saa hii unapelekwa pale Mathare kupimiwa akili. Kwa nini? Wanapima kama akili yako iko timamu. Kwa nini? Kwa upeo wa kawaida utaelewa huyu mtu ni mwenda wazimu, sio mwenda wazimu. Because ukiwa na akili yako zote, your right sense, huwezi ua. Ukiwa na right sense yako huwezi fanya uhalifu yote. Lakini ukiwa umekuwa possessed na certain things and spirit, ukipelekwa pale Mathare umejua unapimwa, lakini inapata kama ile possession imetoka, that spirit imesha kukuacha. Unaona? Sasa hata mtu akifanya vifo saa hizi, usikie ameua mtu wake, ameua bibi yake, ameua mtoto wake, akipelekwa kwa polisi atakataa, ana regret tena kwa nini alifanya mambo kama hayo. Hakuna mtu kusemanga oh, mimi ni akikaa chini peke yake anakuja anasema kwa right sense yake anasema mimi sikukuwa pale, sio kupenda kwangu, akimnisamee kama mambo imeshafanyika. Ile macho yako na ufahamu wako wa kawaida imefungwa. Ndio maana nasimama kuambia watu kuwa makini, kuwa alert every time spiritually, because somebody can use you to complete their mission on you. Unaona? Lakini kuna wenye wamekuwa used to that, wamekuwa well trained na kufanya mambo hayo. So sio mbaya, hayo ni hali ya dunia ya kuongoza. Lazima watu waongozwe na damu. Hii nchi inaongozwa na damu na ilipatikana na damu na bado itaendelea kupatikana na damu, na damu yatamwagika bado. Na hata huyo mwenye enda kupata hiyo uongozi, mwenye atakuwa electiwe the next person, utaona vifo, watakufa, watu watakufa. Kwa hiyo hata huyo ni tafadhali tu, because ile Kasipul madamu imemwagika mara mingi sana, na pale ambao ule kiongozi ambaye atafanyika pale asipofanya tabiko fulani ya kukomboa na kuachana na yale madhabahu yamefanyika pale, bado wataendelea kukufa. Na ni jiji kidogo na watu wamekufa, na kitu wanaongoza peke yake wanang'ang'ania ni kitu kidogo sana. Na ukipata wenye wanapewa hiyo leadership pia wafanye hiyo kazi, unaona? So wasipofanya hiyo tambiko fulani na hizo manini kubreak zile madhabahu zenye wameweka pale ya kufanya kuongozi pale, bado watu watakufa na bado watu watauliwa na ule panga tu.
Okay. Juzi tumekuwa pale Oyugis. Oyugis ni katown kako katikati ya Kasipul constituency, ni kama ni central, na kuna baadhi ya watu ambao tumeweza kuhoji na tukaona kwamba wanaongea mambo mazuri sana kuhusu mheshimiwa. So kuna uwezekano kwamba mtu anaweza kuwa mbaya na hiyo dark side yote na bado awe mzuri tena kwa watu wengine.
Ndio maana huko mwanzo nilisema hakuna mtu mbaya, hakuna mtu mzuri.
Okay.
Ni kuelewa wako, ni perception umeweka na ni nini unataka kwa huyu mtu, ndio utaona ubaya wake na uzuri wake. Hakuna mtu mbaya sana kabisa, lazima upate uzuri wake. Anaweza kuwa mbaya kwako ni mzuri kwa huyu mtu. Anaweza, kuna saizi ndio maana nasema kuna mtu saizi anahuzunika juu ule ametuacha, na kuna mtu anafurahia because yeye alitafuta ubaya ule mtu akapata hii, akaonyeshwa hiyo ubaya, na mwingine akatafuta uzuri wa huyu mtu akapewa hiyo uzuri. So sisi wote tunafanana, unaona, tuko na uzuri, tuko na ubaya. Hakuna mtu, ndio maana alisema no, there's nobody who is righteous in this world. Everybody has their positive side and negative side. So mheshimiwa hakukuwa mbaya na hakukuwa mzuri, Unaona? Sasa ubaya wake ni wewe mwenyewe unajua ukitafuta hiyo ubaya wake. Uzuri wake wewe ndio utajua ukitafuta hiyo uzuri wake. Kuna familia wanamlilia, watu wamekufa, waliua baba. Kuna familia wanalilia wamekata mkono ya baba. Kuna familia analia alikata masikio, wengine walikatwa tumbo. Unaona? Na kuna familia wanafurahia na alipeleka mtoto wake shule. Kuna familia ingine anafurahia pale alikuwa anampea fare, anampea chakula, anamsimamia kulipa rent. Unaona? Sasa hawa watu wawili wako, lazima kuwe na two dimensions in life. That's why maisha ni mambo mawili hapa. So huwezi convince hawa watu wakuwe moja. Huwezi ambia huyu alikuwa mzuri, huyu alikuwa mbaya. Kama hujai mjua na ukimjua mtu, ukitafuta ubaya kwake ndio ubaya ndiye atakupea. Ukitafuta uzuri wake, huyo uzuri ndiye atakupea. Na kwa sababu hakuna mtu anaweza kukuonyesha tu mbaya tu na hujatafuta ubaya wake, umekuja na uzuri wake. Hapana. Na unasikia mheshimiwa alikuwa anafungua mlango. Yeye mlango yake ilikuwa imefunguliwa. Unaweza enda tu ufanye mambo zako, uende pale akupee kenye unataka. Lakini kuna mtu hawezi karibia huyo. Kwa sababu alikuwa anasema he's a no nonsense man. Ukijaribu hivi anakumaliza. Unaona? Anakumaliza because ulikuwa against vitu baya anafanya. Which is normal life. Because Kenya inakufurahisha ifurahishe mwingine. Kama huyu mwingine anafurahishwa na huyu mwingine hafurahishwi. Lakini in real sense kwa hizo vitu zote, hawa watu tunaweza sema wanafurahia walikuwa napewa wale. Wale walifungwa katika jela fulani. Unaona? Wale walikuwa slaves, eh? Na kwa wale ambao wakutaka kuongoziwa kuwekwa kama slaves, ndio walikuwa naona mabaya. Unaona? So upeo wetu wa kuelewa mambo ni tofauti. We see things in different perspective. So how you see things and how you view things might be different. So lazima dunia ikuwe hivyo na kila mtu pia kuwe hivyo. Yeah.
Hebu turudi pale kwa cleansing kidogo. Kwenye mila za Waafrika sisi kawaida mtu akiuawa anazikwa usiku, kuna matambiko ambayo yanafanyika, lakini huyu mbunge ni wazi kwamba mtu alimuua, aliuawa. So unadhani kwamba hizo mila zinafaa zifuatwe?
Umejua saizi watu wanajifanya sasa ni wazungu sana na sisi ni weusi. Hakuna siku tutakuwa kama mzungu, hakuna siku tutakuwa wazungu watakuwa kama sisi. We are the original people. Na masharti zote, masheria zote, na kuna wale tunaweza sema the amri za ulimwengu. Sheria na amri lazima yafuatwe, na isipofuatwa yanapinduka. Means you are against the laws of nature. Lazima consequences zikuwe either directly or indirectly. Okay. Mheshimiwa alipigwa risasi pale roundabout. That is where the spirit ilikuwa disorganized, separated with the, unaona, penye alikufa pale. Nini inafaa ifanyike pale? Kwa Waluhya wanaenda hadi pale. Najua sina wao, umejua wameshika kabisa yao kabisa. Wataenda hadi pale penye na tarudi pale pale siku ya tatu after mazishi. Kuchukua ile mchanga kutoka pale, waende nayo. Means kuchukua ile mchanga, wachukue mchanga tu. Wanachukua ile the spirit of that person, wachukue pamoja na ile mwili, zikuwe pamoja, ziwekwe pamoja. So siku yenye anatolewa pale kwa mchari, anapelekwa nyumbani pale ambapo atapumzika, wanapeleka pale penye alipigiwa risasi because ile spirit yake imebaki pale. Unaona? Penye alipigwa risasi ndio spirit ni kama ulikuwa unatembea na bibi yako, alafu ukifika pale wezi akavamia, kila mtu ameenda yake, huyu ameenda huku, huyu ameenda huku. Unaona? Na mko wageni katika hiyo kijiji, mtafanya hivi vipi? Mtarudi tena mkuje, utakuja kumuona, kumwangalia hapo penye alikuja, ndiye akuje tena mpatane hapa, ndio muendelee na safari yenu. Hautaweza kumtafuta because sasa mnatafutana kwa ile msituni, unaona? Utarudi tu pale penye mlini because ule mtu pia atarudi pale, mtashtuka mmepatana hapa. Mngojane hapa penye mlishuliwa, lakini kila mtu akienda kutafuta mwenzake huko na huko na huko hamtapatana. So ndio maana mtu anaenda kuzika mwili, ameacha spirit ya mtu huko town. Kwa nini mtu akikufa anarudishwa pale kwake penye alikuwa anakaa?
Ndiye apelekwe. Kwa nini mtu akikifa anawekwanga kwa nyumba yake? You pick your memory back because tuko na memory, what we call the memory, the body memory. Inakuanga inachukua siku 40 ndio mtu ondoka kabisa. Unaona? That's why for 40 days what happened in Christ? Unaona? Ndio maana 40 days watu wanarudingi tena kufanya, wanafanya makumbusho maybe hiyo 40 days, but sio makumbusho peke yake, ni kusanya yale maspiriti ikuwe pamoja, huo jamaa aondoke na vitu zake zote. Isipofanyika hivyo, ndio maana mapata pale kwa ile roundabout alipigwa pale, watu wataona Ong'ondo pale, watamuona pale in spiritual form, na hata accident pia inaweza endelea kupigwa hapo hapo, marisasi itapigwa hapo, watu wataanza kukufa pale.
Watamuona pale in spiritual form.
Ndio maana tunasema kuna places zingine wanaitwanga the black spot areas. Unaona? Kwa nini? Mtu mmoja ndiye alianza kukufa pale na kuchukuliwa. Yeye pia anaita wenzake. Wanaitana wakae pale, wanaitana, uta cause more accident pale, waitane pale, wafanyiwe pale. So ndio maana mtu akikifa sahi, akufa sahi, anafaa achukuliwe pale, apelekwe pale, wachukue ile memory yake na ile spirit yake iwekwe pamoja na yeye, anawekwa kwa sanduku pale, wana summon the spirit to come get inside that coffin. Si uchawi, watu watakwambia hiyo ni uchawi, hiyo ni uchawi juu huelewi. Wale ambao waelewi ndio watasema kupanganga zao na uchawi, sijui receive Jesus Christ, au ni kukosa kuelewa maneno. Watakuja kuandikia verses zingine kwa Biblia. Na utamaduni ni vitu tofauti. Ile utamaduni watu walijaribu kuweka pale yenye haikukuwa yetu, na yetu utamaduni yetu umejua ya lazima iende. Isipoendelea umekeuka amri za ulimwengu. Unaona? So amri za ulimwengu zipo, lazima ukikeuka pia itaendana na wewe vile unataka. Hapo ndio unapata kama isipofanyiwa hivyo mambo haiendi vizuri kwa familia. Umeumiza familia, ni nyinyi mko sawa. Wenye watakuwa wanaathirika ni hao mabibi wamebaki hapa. Unaona? Kule ambao akishapelekwa, huyu ni mtu mwenye alikuwa na bibi wangapi? Sijui kama wengine walikuwa, nimeona wawili maybe. Alikuwa mzee. Hao alikuwa wewe ukala watimiza karibu watatu, si ndio? Mmoja alikufa, si ndio? Ningeona wawili pale, wako pale. Huyu ni alikuwa Mjaluo kamili kabisa. Sasa huyo umejua ni mtu mwenye ako na boma yake. Anazikwa kwa bibi mkubwa. Unaona? Azikwi kwa ile bibi wa pili, wa tatu. Hata kama ule alizika na ako na boma yake, anaenda kuzikwa huko karibu na ule mwenye alizikwa huko. Haya ni amri za ulimwengu, sio zangu.
Yes.
Huko sherehe zote zinafanywa kwa bibi mkuu.
Kubwa.
Haya, pale kwa bibi mkubwa pale katika mazishi yake pia kuna mambo lazima ifanyike, lazima zifuatwe. Bibi mdogo hawezi fanya kitu yenye bibi mkubwa anafaa afanye, hapana. Nyumba yale ambayo yule bibi hajaingia, umejua ni nini sasa? Kuna nyumba alijenga pale na bibi bado. Anafaa kitolewa pale aingizwe kwa hizi manyumba, anafaa aingizwe kwa ile nyumba ya ile bibi.
Huyu mkubwa au mdogo?
Ule mdogo, sijui ni mdogo ama wa pili, sijui. Kuna nyumba alijenga, jengea bibi Meru huyu na hajaingia. Sasa lazima aingizwe pale kwa nyumba yake, ndiye amalizie na afungulie wale vijana, ama kama kuna vijana kuna watoto njia, amewahi lala kwa ile nyumba. Wafanye mazishi yao siku 3, wafanye utamaduni ya Kijaluo. Wale venye wanafuatafuata mambo zao wataambiwa na wazee, wengine watasema ni umejaa, wengine wataelewa hayo. Ukifika pale si baada ya siku ya tatu moja inafanyika na wanapata mtu wa kurithi. Hao wanawake kuanzia mkubwa, wa pili, wa tatu.
Mtu mmoja ndiye anaweza rithi ama watu tofauti tofauti wanaweza rithi?
Anaweza kuwa mtu mmoja, anaweza kuja afanye hii. Unaona? Huyu mkubwa akishafanyiwa mtu mmoja, huyu wa pili maybe anatafuta wake, ama huyu mtu mwingine. Na huyu mtu anarithi pale akai pa hiyo. Afaa akae pale ati sasa yeye ndiye amerithi pale akue. Yeye ni mtu wa kurithi tu na anafungulia wale njia, anaenda. Akikaa pale ile spirit itamuua.
Anafaa kuje afungue ama arithi?
Afungue, alafu yeye anaendanga tu. Alafu kuna mtu au anaweza kujitafutia mtu wao wenye ako karibu, ama ni ndugu ya huyo, kazi wa huyo, wafanye nayo mambo zingine.
Huyu mtu wa kufungua anafaa afungue wote.
Anaweza afungue wote kulingana na sheria, Ama ule mkubwa ndio kitu cha muhimu. Huyo mkubwa akishafungua, huyu wa pili anaweza jitafutia vile mjua sasa interest ya watu wenye wanafaa.
Okay.
Unaona? After that aende. Kishamaliza mambo zake aende. Akai hapo. Mwingine ndiye anaweza kuja kukaa. So, kila mtu alikuwa na boma yake. Sasa ana decide huyu akuwe kwa boma hii, mimi kwenda kwa ile boma ingine.
Na wakati wa kuzikwa,
Kuzikwa anazifaa zikwe kwa bibi mkubwa.
ule wakati mchana ama usiku?
Huyu ni mtu mwenye alikuwa na boma yake. Sasa ile kitambo sana ndio mtu angefaa azikwe usiku na tabiko fulani akitafutwa mwenye alimuua. Unaona? Kuna tofauti kama hawa hataki kutafuta na ule mwenye amemuua ajulikane ama kuwe torment, akuje kwa familia aseme mimi ndio nilifanya jambo kama hili na hili. Kwa sababu wanafaa wazikwe na vitu. Mtu anaweka pale kwa tochi pale, unafaa uzikwe na kifagio, mapanga iko pale ndani, unaelewa? Kuna mambo mingi. Kuna wengine wanatupa hadi vitu za uhai, kuku, mbwa, mwingine anaweka tochi, kifagio, mwingine anaweka majembe, wengine wanaweka panga, unaona?
Okay.
Wengine wanaweka sijui msumari, wengine wanaweka umbwa mdogo pale inawekwa pale, unaona? Yanatumwa. Because uhai, because hiyo ndio spirit inaingia, kwa hiyo nitaenda nayo.
Kwa hivyo mbwa akuwe uhai.
Wengine wanafanya kuku, wanaingiza kuku pale ndani, unaona, wanazikwa na kuku na hiyo mambo kama hayo. So ule mwenye alifanya mauaji yataendelea, huyu hizi vitu na hizi, huyu jamaa atatoka na hizi vitu usiku, ataamka nazo kila time anaenda kufanya unajua wanaenda kuhaunt ule jamaa until siku yenye atasema mimi ndio nilikuja, anakuja kwa boma anafanya hiyo. Hayo kuna wenye wanafanya hayo, watawaelekeza kama wanataka hiyo, lakini wengine wanasema "Ah, mtu ashakufa ashakufa, wacha mambo tuachie Mungu, ni sawa." Wanamzika normal, anafaa zikwe daytime because ni ule mzee alikuwa wa boma, anazikwa mchana, anafanyiwe, lakini sio mchana daytime hivi kama nini inaitwaje, jua inataka kuingia, imesha shuka after baada ya saa 9, azikwi saa 8, saa 7, anazikwa kama jua imeshashuka inaenda kulala, unaona, saa 9, saa 10 jioni ndio anafaa azikwe, ndio ile akienda anaenda na yale tatizo.
Jioni jioni.
After siku 3 wanafanya what we call in Kijaluo maybe teroburu in Kijaluo, they sindikisha the bad omen spirit that causes the death not to affect other family members who have remained.
Okay.
Wanaifanya hiyo. So that's where they will say jowi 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 in those Kijaluo stuff. They send that spirit away after that 3 days.
Okay.
Unaona, they will do that. That's
Kwa hivyo neno jowi ni neno ambalo linafaa litumike specifically
specifically according to mimi kuelewa kwangu ninafaa itumike kwa kusend spirit, send away the bad spirit, not vile walikuwa natumia pale kwa harusi.
kwa harusi.
Harusi you are sending those but unajua sisi tumejua nilikuwa nasema maybe kuelewa mambo ni sawa tu, maybe kulingana na kikwao. Unajua Wajaluo wako wengi, wako kabila mingi wamechanganyikika. Sasa maybe kwa kulingana na kivyao wanasema hiyo kwa harusi. Hiyo ukisema hiyo kwa harusi kivyetu, unaharibu ile harusi, unaweka bad spirit kwa ile harusi. Unaharibu bad spirit. It's not for entertainment, it's not for celebration, it's for mourning and sending off the bad spirit away.
Ndio maana huwa mara mingi naona Raila akisema hivyo.
Ushaona Raila akifanya hiyo katika harusi kwa matanga peke yake, na make sure anaingianga pale kama kila mtu amekaa, aingiangi kama watu wamesimama wakipiga nini.
Ehe.
Ah, utaingiona Raila anaingia kama watu wote wamekaa chini, yeye ndiye peke yake anaonekana. Kwa nini? Hiyo spirit ni moja, anafaa sindikishwe na leader.
Okay.
Not everybody saying jowi jowi jowi. That won't, because that spirit of death we only listen to a leader who knows how to provoke it. Not everyone does that. If you don't have that authority and the knowledge and power, why are you doing it? That's why people are doing things which are wrong and later on affecting them.
Because you don't understand what you are saying. You think ni fashion na sifa unasema. Ama unafikiria wewe sasa umekuwa mkubwa unaisemanga kivyo. Kuna words zingine we call them spelling. The spells. Spells that talks, you only say them in the spiritual realm, in the astral bodies. Only astral bodies listen to those spells. Ululation. Lazima mtu mkubwa lazima wapigie nduru. Kama ako kwake, immediately ile nduru inaanza kwake. Mbona? Ndio unapeleka bibi anaanza kwake, ndio anapeleka kwao. Huwezi piga kwao nduru kabla hujapeleka hapa. What is ululation? Is a message you are sending to the spiritual world, to the ancestor, that so and so has left us. But before you put that ululation, lazima you confirm, and people, big people and everybody confirm that this person is totally dead. Huwezi anza tu kupiga ululation when somebody is just in a coma. You'll make this person not to come back to life. That's why most people are not coming back to life because of that. Ile kitambo lazima walikuwa wanachunguza hata for 2 days. Kuna mtu anaweza kuwa coma for a very long time. Na ukishika hivi unafikiria amekufa by the way. Ukishika, there is no any detection that this person is alive. But spiritually ukiangalia kulikuwa na spiritual person walikuwa wanakuja wanaangalia if that person is alive or not. That's why nowadays people are being buried alive. When you see somebody is sweating too much kwa coffin na amemaliza so much time in this person is not dead. When you see them crying in a coffin, these people are not dead. You left them, you ulienda ukavunja mwili before their time comes, eh? Ukaharakisha nazo. When you see these people are shedding blood, because the first thing, 9 doors must be closed before somebody dies. Either unaweza pigwa risasi 10, ule mtu alipigwa risasi 10 na ngapi? Ule 9 bullets ama ngapi?
MP.
Haka mwenye alikuwa kwa maandamano hapa, he survived.
Yes.
But people wanakuanga na haraka fulani, unaona, because matrainee ndio wamejaza hospitali. They proclaim somebody dead while they don't understand some things are spiritual matters. They end up giving this person, destroying the body, taking the person to the mortuary. Later on, you kill that person's body before the doors become closed. Unaona? So that's why the 9 doors, we say the 9 doors here, we have hapa 2, 3, 4, 5, 6, 7, then the downwards 8, 9. So unapatanga the last 2 doors inakuwa inaclosiwa is the reproductive area. When you are a man with the penis, itakuwa imetoka ya mwisho. That's why you'll see the second last is the huko chini penye unaenda nayo choo. That's why you see somebody anaenda choo kubwa. Amekufa alafu anaenda choo kubwa. Most people do that. Ukiona ameenda choo kubwa means the door has been closed. Then unapata the penis has been is erecting. Imesimama. Hata kama amekufa na amekufa imesimama. This person is still alive until it goes down. There's still energy ina vibrate kwa mwili yake. You have to take with the person time kidogo, ukimonitor or you fight for the life. This person is still fighting for his life to come back to these doors, unaona? So unapatanga gradually when you want to leave this world gradually, when you are old, utapata kama wanaanza kukosa kuona vizuri, mzee anaanza kukosa kusikia, unaanza kukosa the sense, the almost the six senses, unaona, zinakosa. Mtu anakosa kusikia, kuona, anaanza kukosa kutaste, kufungua mdomo, anaanza kuongea kama mtoto, anaanza kukosa kusense, kujua nini ya kunini, kunusa mambo, unaona. So wakishakuwa hivi watakuuliza mzee bado anakunywa uji. Na mtu utakuuliza, hey, kama mzee amekuwa msick for long, atakwambia, hey, na bado mzee anakunywa uji, ni siku hizi akunywi. Bado anasimama, ukiguza mashini inasimama kweli. Ikikosa kusimama means the doors has been closed. Now you take to another level. Huyu mzee anatolewa nje anawekwa huko kwa jua. Unaona? So hizi ni process walikuwa wanaangalia confirm somebody if he's dead or alive, because there are those who can go coma for 100 maybe 1 year ako in coma. Ako in coma means akiwa in coma spiritually amefungwa pahali. Unaona, amefungwa pahali huko kwa msituni ama mpeleko huko kwa baharini huko. Spirit yake imewekwa kwa chupa baharini. Mtu ameweka kwa chupa. Hiyo somebody is fighting you spiritually, which is not a problem. So such kind of things happens like that. So hao lazima ufuate matarabiki. Kwanza hiyo masharti. Kitambo saizi watu umejua hospitali wanafanya vitu physically. Kitambo mtu akikuwa anakufa anaitiwa watu wangapi?
Oh.
Kuna what we call the spiritual healer And also this person who is called the herb healer, udaktari wa kawaida kuangalia the physical body, alafu ule mwingine anaangalia the spiritual, because watu wanakuanga affected in two ways, spiritually or physically. So inafaa umonitor mtu, it might be how long, because kuna mtu anaweza baki maybe kwa coma for 3 days na una monitor how do body react. Unaona kuna reaction of the body, kuna rotting of the body. That's why body za kitambo zilikuwa well preserved. Au kwa unafanyiwa hiyo upasuaji yenye unafanya, hii ni uuaji wa mortuary attendants that are killing people. These are murderers. Most of them wameua watu. The body inafaa ikuwe preserved. You know Jesus Christ, according to the story, wanasema Joseph, si ndio? Ni alikuwa Joseph mwenye alibeba mwili yake akaenda akapaka mafuta akapreserve vizuri for preserving. That's why ali resurrect. Angekuwa amepasuliwa mwili, angepata mwili wa kurudi nayo. Unaona? So sisi sasa pia hii mwili inafaa ikuwe preserved, inapakwa mafuta, inaoshwa vizuri. That's why Waislamu wanaifanya hiyo yenye unafanya bado, wanaweka mtu wanaimonitor. Unaona, unaangalia mtu, the body ikianza ku decomposed, that's the problem now. Unaona, lakini body ikikuwa tu sawa, iki well treated, but decomposition pia it does not matter, haimaanishi mtu amekufa. Si kuna mtu ako kwa ward na mwili yake anatoa nini, maggots, ameoza. Kuna mtu anakuanga pale ward na ameoza. So hii yote inafaa iangaliwe spiritually kwanza. Una monitor huyu mtu na ujue ugonjwa gani huyu mtu ako nayo. If it is not the sickness of physical, what should be done? You have to console the spiritual sickness. Msikuwe na haraka sana. Watu wamepeleka watu hospitali haraka sana. Hospitali ni mzuri kutibu physical problems, but what if this person amepitia urogi? Because urogi, uchawi ni ukweli. Mtu mwenye anasema hakuna uchawi, hiyo ni mtu mwenye haelewi. So what if huyu mtu sasa, lazima muangalie huyu mtu ni mgonjwa kiasi gani, tumwangalie spiritual solution kwanza, is when now ikishindikana tumwangalie kwa physical. So as you, even if umepatikana na spiritual problem, lazima upeleke hospitali utibu the physical, or upewe dawa ya kukunywa kusaidia hizi physical body. Ufanyiwe maombi peke yake, because what belongs to Caesar must be given to Caesar. What belongs to the God must be given to God. Unaona, give Caesar what belongs to Caesar, give God what belongs. The reason why give Caesar what belongs to Caesar is that give the physical body what belongs to the physical body, then give the spirit what belongs to the spirit. You cannot give spirit the physical thing, and you cannot give physical thing to the spiritual thing. Does not work. Hizi vitu zinaenda pamoja. Matibabu inafanyika physically. Saizi ukirogwa lazima pia upate dawa ya kuoga, huwezi ombewa tu hivyo hivyo utapona, because ile nini ina affect the physical body lazima pia. Na ukipatikana na malaria, enda hospitali upate dawa ya malaria ama upate dawa ingine. Unaona, ukirogwa tafuta mtu akufanyie hizo mambo zenye inafanywa hayo. Unaona, so hiyo inalingana daktari uko na uwezo gani na upeo gani. Kuna daktari wengine wanaelewa, anakwambia huyu ugonjwa huu mtu ni kama sio ya kawaida, mtafutie mtu wa wataalamu wale wa sayansi, wale wanafanya cosmic science, sio sasa hawa, kwa sababu wanafanya physical science. Unaona, hao madaktari wanafanya physical science. Kuna madaktari wengine hata hajui kama mtu amekufa ama hajakufa. Mtu hata akifaint, mtu anafikiria anakufa. Si kuna wengine wana faintingi huko wanapelekwa mochari. Wengine si wanakunywa pombe hadi wakose fahamu, wanapelekwa mochari, kesho wanaamka ati wamekufa, wanajipata kwa mochari. So mtu kawaida ameenda pasuliwa na haraka haraka, so amemua. So you have to give yourself time, upee hawa watu time kidogo, waone monitoring time, you give them a certain room to monitor with some spiritual consultation. At least so many people will come back to life. So many people have been buried alive, have been killed in the hospitals, have been killed in the mortuary. It's true fact. Unaona? Hata ukiuliza hao mortuary attendants wakwambia wengine wanakujanga, wanakuja back to white, tena wanagongwa wanarudi.
Yeah, wanaamka usiku.
Wanaamka wanagongwa tena rudi huko, hiyo ni custom unarudi. So you see such kind of things. They are killers. They have killed so many people. Ukiamka hivi na mwezi maybe alishapewa 10,000 na kutengeneza. Wewe unashaamka pale na wewe ni custom. Imagine customer amekuja na pesa unarudi. So you see such kind of things. Huyu mtu angefaa ishi tena unamuua. Hey. So ndio maana ukipenda uweke mtu kwa sanduku ana sweat. Ukiweka mtu kwa sanduku ndio hiyo hiyo kidogo kidogo anaanza kutoa damu kwa mapua, mdomo na damu kwa mapua.
Na hizi doors ikisha nini isha, damu cannot circulate in your system because hizi doors ndio zinafanya circulation of energy, na damu inatolewa na energy ndio ianze kuzunguka kwa system yako. The nervous system and whatever cannot function when you are dead. When you are dead, everything stops. Unaona? That's why wanasema ukiona mtu ana sweat, ukiona mtu anatoa damu kwa mnini, ukiona mtu analia, my friend, sio miujiza. Unaona? Yeah.
Maybe what advice can you tell to those mortuary undertakers who are doing such kind of situation? What advice can you tell them?
These people, they don't need advices because that is business.
The mortuary attendant.
Yeah, that is business. They're doing business, by the way. The attendants are doing their business, which is their normal income. It's like unataka kuambia mtu wa nyama aache kuleta nyama kwa nini? Unaona? Sasa unaona? So oh, hakuna advice yoyote unaweza mwambia ule mtu akusikie, lakini in a normal way lazima you become human also. You have to check before you act. You have to check to this person, uangalie kama is it the consciousness ndio imepotea ama ni mtu tu ame kufa kweli, ameachana na spirit yake. You have to know that. So you have to study the techniques of spiritual, because before you get into that job means you are also communicating with it. You know how to communicate with nature. You will communicate. When you are deeply known, you are doing the job, you have to have the communication. You have to coordinate. You have to get in touch with the dead people. You will know this person is dead, this person is not dead. You have to know how to relate yourself, coordinate yourself with nature, which is most of them do that. So unaona wengine wanaweza watakwambia mimi mwenye alikufa aliniambia, niliona kama ananiambia nifanye hivi ama aliact na mimi hivi na hivi. Unaona? Niliona they communicate because these people, kama miti peke yake inaongea. When you sit too long, you get attached with these things, anything in this life. When you sit too long somewhere, hata saizi ukikaa karibu na hii miti for a long time, you will get attached with this miti because we are in one, we are one to this thing. Utaona kama miti inakuambia some senses of this is bad today, this place is bad tomorrow is good place. You see, there's a communication utapata kama mnaanza kubia. Unaona? So lazima pia wakuange awake subconsciously. They have to study the spiritual ways of communications with the dead people, because dead communicates. Dead will always send you message. They will tell you even, enda mwambie familia yetu nimeacha pesa ingine place fulani. Eh?
Na ukienda unapata.
Unapata? They communicate you. Wengine watakaa hivi watakwambia. These people move things. Utapata kwa mcha watakwambia things are being moved here na watu wamelala. Hmm? Unapata vitu zinasonga. Sio paka, sio panya. They are moving things.
Taa ama taa inawaka inazima stima.
Ama time inawaka inazima. These are not movies. Moja people wenye hawana upeo wa kuelewa vitu na ku experience some things watakwambia, oh, hizo ni movie. Hapana, nimefanya. Uliza wao wenye kwa mortuary attendants, they will tell you. Kuna time, hizi vitu tunaona kwa horrors, si nini, they are happening in real life. Hizi kwa morgue things are moving. Unaona? Unapata wengine wanapiga story. You see certain sound somewhere. Kuna certain sound because these people are in the astral bodies that still can communicate. It's only the moving body ndio hawana hii ya kupiga pap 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 because of gravitational pull. In the astral bodies there is no gravitational pull. Unaona? It is just another world yenye wanafanya before they move to the spiritual world. Wanakunga the purgatory. Unaona? In Catholic they know the purgatories. Unaona hiyo world after the physical departure, then there's another world there. There's that world you can move things, but you cannot walk, touch, whatever. But wanaweza fanya everything they can do.
Unaweza kuwa na ile kesi yenye wana have sex na mtu ambaye ako hai.
See, they are doing that. Si hata hao mchana wanafanya sex with the nini. Even the normal people do sex with the dead people. That is a physical life. But the cases mostly, utapata hao mortuary attendants, they have sex also with them spiritually. And the normal person also have sex with the dead people who are in the astral body for their energy.
In astral bodies, there are two things. They eat food, that smell of food, to retain their strength. They also come wanapata joto kama kawaida. Ndio maana kitambo wazee walikuwa naacha place ingine ya moto fulani. Every night wanaweka ile moto pale, unaona? Na kuna wazee wa kitambo walikuwa naacha food pahali, unaona? Ndio ati kuna mgeni atakuja pale. Kuna mtu alikufa kama ako hungry, he has to eat or she has to eat to get that energy. Kuna mtu pale alikuwa amekufa kwa bahari ama akiwa kwa joto, ama mtoto mdogo pale anasikia joto, anasikia baridi. Akipata ile moto pale atakuja anaji consult kwa ile, hata kusumbua usiku. Wasipopata hizi vitu watakusumbua. They will come and have sex with you. So sex gives them energy to carry on with their next in the astral world when they have sex with the human being. Some even give birth to these people. They give birth to demons, eh? Or those who have a very demonic character nowadays. They give birth to them. Those are they also, they will come. Watu watasema, oh, maybe the aliens, whatever. These are the spirit who give birth to then the so-called albinism. They give birth to these short people, the dwarfs. Eh? So dwarfs are having their spiritual places. Those are spirit. The albinos are spirit. Ndio maana zikikuwa in this world, they are very special. These tall people, so you Goliath or whatever, these are spirits. They have their spiritual places, spiritual world. So whenever they come and visit this world, they will have to sleep with our women. When they sleep, that's why utapata kama all albinos are the same. Almost wanafanana, wako na the same look. Ukiwa very keen, do they die? Ushaenda matanga yao. Okay, no problem. Na in these short people, si wanaona wanafanana. Hata ukipata mtu Nigeria, mwingine mpate Kenya, mwingine mpate Tanzania, wanafanana. Umewaona matanga yao? Umewahi patana na mzee, albino mzee, kama hawakufi? Sawa tu. Hizo ni story for another day. So hao wakikuja hapa wakizaa watoto wengine wako na weird character. Mtoto anakuja na huo wazazi wake wote. Unaona? By the time alikuwa na mimba, alikuwa amepewa hiyo mimba ikaingizwa na spirit. Alikuwa analala na spirit. Ukiuliza alikuwa na ball lakini I was sleeping with, kulikuwa na spiritual husband and wife. Unaona? Such kind of things. So hao watu wanalala na watu wabiit wanaume because spirit haukuangi na sex. Wewe mimi ni mwanaume au msichana. Anaweza kuja in form of a lady's look, kumbe nilikuwa mwanaume. Wanaweza lala na wewe kama mwanaume, na wewe ni mwanaume in a gayism way. That's why they will turn you to gayism and lesbianism. Hizo homosexuality character. Unapata siku na wengine wanalaliwa nao matako huko. Unaona? Wanakuwa hapo ndio sasa gayism inaanza. Because these are spirits. Possessed spirit wanakuja to revenge for us. So there's a lot happening in the spiritual world. When you don't follow and you don't understand. Watu wengine will tell you, oh, you just pray and everything. There's nothing like you pray alone. The code of praying. If you don't follow those code and principalities and ways of doing your own things, you won't remove all these things. Because these are spirits. They need a code for communication. They need principality that guides you towards the redemption of their problems. Unaona? There are some codes which needs you to pay some debt for you to wachane nao. Unaona? Kama saizi kama hiyo Gondo family, kuna debt ingine imefanyika, imelipwa kwa hiyo family. The next coming years, somebody also will be assassinated if they have not cut the cord. Because that is a cord of assassination somebody has put. When somebody hang themselves or commit a suicide in a family, you have to cut the cord by the time that person is being buried. For not the next cord should not happen again. That's how spiritual world happens. Unaona?
Now, what's the power in a name? Unapata kwamba mtoto amezaliwa ameitwa jina fulani, na unapata kwamba ule mtoto sasa ameanza kuwa na tabia za yule mwenye lile jina, yule mtu original.
Kuna what we call the identity. Ukija katika hii ulimwengu wa kawaida, kila kitu iko na identity. Kuna identity card, kuna also certificate, those are identity, certificate of birth, identity, certificate of death, identity. And there's also how people identify you. There's a character, can somebody identify with their character? Somebody can identify with maybe the talent you are having or the behaviors. So identity can be changed through names.
We came here with our own identity, but the society changes, the parents change our identity, the education system will change our identity, the government will change our identity. So we live in a lie environment where everybody lies to us that this is who we are. When I come again with identity, is the name that people will identify you with. When somebody name you after somebody, means you are going to reincarnate, that person is going to reincarnate into you. That is identity. Somebody is trying to change your real identity and giving you another former identity, the identity which has been there before. So you still continue with the life of that person. So you'll just copy with the same. So your own identity will not function. The person identity will function in you. So identity will pick the character. You will start picking the behavior. You'll pick everything about this person, the look, the take, the everything. Suppose, for example, somebody has named somebody after the Mheshimiwa right now, which is also not bad. If that person has known the character of this boy, this Mheshimiwa, and is pleased with the character, he will name a child or his child with the name, which is not bad. But the child, when he grow up, he might look like the same Mheshimiwa. He will have the same character of, I don't know if Mheshimiwa was ni mpole, atakuwa mpole kama hivyo. Akikuwa arrogant hivyo, akiwa mtu amependa vita, ni hiyo ndio utakuwa umechukua. That's why it's very difficult for you. Before somebody gives you a certain name, you have to know which kind of name am I giving to this person. You have to be very careful when you are picking any name. That's why tulikuanga kitambo walikuwa very keen about them giving names, eh? You don't just go outside and give somebody name. Like saizi tunapata sijui somebody is being called Paloma, somebody mi si anaitwaje, this wazungu's name, unaona, Kardashian, Kim Kardashian. My friend, angalia mtoto wako mipia hiyo Kim Kardashian, si ndio? Mwingine ameitwa Beyonce. Angalia saizi. Those people were called Bob Marley. Angalia hao. Saizi wanapenda muziki, wanafanya muziki. Hao ndio si Lucky Dube nini. They are all musicians, eh? So when walipewa character za, you will pick the character of this person because that person will be into you. Suppose they didn't even go enter the spiritual realm, they will come fully into your body because you will still continue with their life. This person is being born again. You have give birth to this person again in a new body. So the person will take authority on that body over you. So your own identity will not be shown. So you will live in that person's identity. So that's how the naming has power. And naming has power. And sometimes the naming also is being controlled in the spirit. They decide who to bring back. That's a reincarnation happens. They will decide for themselves who to bring back to life again. Then they decide the name they are giving this person. So somebody just come up, oh, this, let's give this person this so and so name. Every name is not a coincidence. They will give you, meet you, which is not your real name. Somebody will call you with a certain name outside because somebody, every one of us, we might have, most of us doesn't use our own names, our own identity names, unaona? Because that is not ours. Somebody will come up with a certain name. Wherever you go with what you do, will give you another different name. Unaona? Au wenye it's like wengi wanapewa jina fulani. Unaona kama the Kenyatta family, that person was not called Kenyatta. Ule jamaa hakuwa anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu Oginga Odinga hakuwa anaitwa Jaramogi. The Jaramogi was a reincarnator name. Kenyatta was a reincarnator name. Unaona? Orengo is a reincarnator name. Unaona? The Orengo Nyatieng, these are reincarnator name. So unapata kama hiyo jina ndio inavuma sana. Unaona? Hii ingine inaitwa Amolo, reincarnator name. Raila Amolo Odinga. So Amolo is a reincarnator name. Unaona? So names has power and so many people. Unaona wako pale, so many people. Saizi Ruto amepewa name, jina mingi sana.
Kasongo, Zakayo, mbona anapewa hivi the character ana play kwa hizi jina Kasongo the character, Zakayo character, unaona such kind of stuffs, eh? Ziko na character. So names they will only give you with the character you are having, and you will pick that character, you move with it in your entire life. So you have to be very keen, careful.
Nimeona kwamba una mafunzo mazuri sana. Suppose kuna mtu pale nje ambaye ameweza kutazama hii video na angependa kuzungumza nawe direct, atakupata kwa njia gani?
Unaweza enda pale mtandao pia utapata Nabii Gogo Facebook, Nabii Gogo TikTok, Nabii Gogo YouTube, Nabii Gogo TV. Na kule YouTube, TikTok na nini Facebook sipendi kuongeanga sana because pale kuna watu wengi wanajifanya ni mimi. Kuja kwa namba yangu direct, unipate direct kwa simu ni +254 757 10 12 25, 0757 10 12 25. Hiyo unaweza nipata nayo WhatsApp, unaweza ni text pale WhatsApp, call WhatsApp, ama ukiwa una call directly piga, ukipata sijashika piga tena, maybe niko busy. Na wale ambao wanataka wafanyiwe maombi zao, be it physical problem, spiritual problem, pale ziko, be it maybe wale ambao unasumbulia na mapepo zao, pia tunafanya mambo kama hayo. Haimaanishi wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu. Sisi hatubagui kanisa, because matibabu haibagui kanisa, ugonjwa haibagui kanisa unatoka. Hatutasema unatoka kanisa gani, tukuulize unatoka kanisa ipi, ndio hatuwezi. Hii hatuna hivyo. Sisi si hatuna kanisa ya kukukalisha wewe ukae kwa kanisa yetu ndio tuombe na sisi. Sisi hatuna kanisa, sisi tuna wanabii wananga kanisa. Unasikia? Sisi hatutengenezi kanisa. Sisi, mimi sitaki kuwa watu wanifuate, nikuwe na wafuasi, hapana. Mimi nafanya healing zangu then I go. When my time is right then I go. Sitaki wale wafuasi, watu hao ni wafuasi wa huyu, wafuasi wa huyu, hapana. Wewe kuja ukiwa mgonjwa ufanyiwe matibabu. Mimi nikiweza kukutibu, shukuru Mungu. Nikikosa kukutibu pia ni sawa. Hiyo wewe ndio umekataa kutibika. But we heal. We also mambo mingi, spiritual solution, spiritual problems ukiwa nazo, physical hizi magonjwa za diabetes, pressure, hizi magonjwa za kawaida, cause tuko na dawa. Sisi tunatumia dawa kutibu, then tunafanya yale mambo mengine pia yenye wengine wanaelewa. Hayo tunafanya, uliza, utaambiwa mambo mengine hii hapo yenye hatuwezi sema hapa. Tunafanya. Ukiwa na hiyo spiritual problem sema, tutachambua tuone. Ukikuwa na hiyo time tunakufanyia hiyo checking tuone, mambo inakuwa sawa tu. Na we charge people because sisi tunafanya mambo za hospitali. We are hospitals, we charge you, we don't go through. Hiyo mambo ya bure ni huko kwa kanisa. Kanisa ndio iko na mambo ya bure. We don't do church things. Yeah.
Okay, asante sana. Tukipata muda tutaweza kuja uweze kuwafunza watu zaidi. Asante sana kwa kutupatia muda wako.
Asante sana.